Kwa hiyo ukizungumzia kwenye bahari ya uchawi, jini ndo mchawi nambari moja, ndo mchawi mwenyewe na ndo alomfundisha mwanadamu kuloga. Kwa hiyo ni rahisi tu kujigeuza, kujifanya mume mchawi ili mgombane, ndoa zife. Na kuna baadhi ya ndoa zinakufa kwa mfumo huo. Na ndio maana mimi katika mada zangu nataka hayo matatizo yaishe na yatakwisha insha Allah. Nitawapa faida mbele huko Mungu akipenda.
Sawa, tuendelee. Kulikuwa kuna pointi ya pili ya uchawi au ndo tayari tumeingia uchawi?
Hapana.
Okay.
Pointi ya uchawi ni bado hatujaingia. Sasa hivi ndo tunataka kuingia.
Sawa.
Pointi ya uchawi bwana,
Ambayo kisababu yani tunaposema mahusiano hayadumu, ndoa hazidumu kwa sababu ya uchawi. Tuelezee, tuongelee kidogo kuhusiana na uchawi na ndoa, uchawi na mahusiano, watu wanashindwa kudumu kwa sababu hiyo.
Watu shekhe wanashindwa kudumu katika ndoa zao, pia uchawi unaingia. Na huu uchawi shekhe ni unagusa kitu tunaita, kwanza kinaanzia kwenye ainu, alainu haku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alainu haku, kwa maana kijicho kipo. Sasa hichi kijicho ndo ambacho kinawasibu watu wengi, na mtu hakimpati kijicho ila kwa hasadi. Hasadi wa min sharri hasidin iza hasada. Ndugu yangu Sharifu Firdausi, yeye anasemaga khasidin. Anasemaga khasidin. Sasa hii tunasema wa min sharri hasidin iza hasada. Tunatakiwa tujikinge kwa shari za mashaitani wa kijini, lakini pia na hasad. Kwa sababu gani? Hii hasad wa min sharri hasidin, hii hasad ni ndiyo sababu ya watu kulogwa.
Okay.
Hasad ni roho mbaya inaingia katika chuki. Sasa kuna mtu anaweza kukuangalia wewe, lakini vile anavyokuangalia anakutengenezea kitu kinachoitwa, baada ya ile hasad imemjaa sasa katika moyo. Moyo ule unaumia. Kwa nini ndugu yangu wewe simulizi una neema, Mungu amekupa neema, una makamera mazuri kama haya, unafanya kazi yako kwa weledi tena kisomi. Kuna mwandishi wa habari mwenzako anaumia na wewe, anatamani wewe awe yeye.
Okay.
Yaani wewe hapo anatamani pengine mwili wako auvae ndo awe yeye. Sasa haiwezekani. Mwenyezi Mungu ndo namna alivyoumba, na sisi watu wametuweka katika daraja. Sasa kitendo iko kwa sababu anaumia, ndo ile anakutengenezea tunaita alainu, kile kijicho. Kile kijicho sasa unakuta pengine kamera zako zinaharibika, ama ukiedit vitu haviendi vizuri, unakuta klipu zimekupotea potea hivyo. Sasa
Kwenye ndoa au mahusiano sasa.
Kwenye mahusiano sasa. Maana hapa tupo kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano kuna mtu anasema tutaona kama ataolewa.
Okay.
Tutaona kama ataolewa. Anaweza akawa majirani tu. Majirani tu wana chuki. Tutaona kama ataolewa. Haolewi kweli yule mwanamke. Kwa sababu uchawi unaanzia mdomoni shekhe.
Yaani hapo mtu haendi kuloga, anakuwa anafanya tu hayo, yani hajaloga hajafanya nini?
Uchawi shekhe unaanzia mdomoni. Mwanadamu anatembea na uchawi muda wote. Wewe hapo una uchawi. Hapa sasa hivi tunavyozungumza wewe simulizi una uchawi unao hapa.
Okay.
Ni ile namna tu ya kuloga.
Okay.
Mdomo ni uchawi nambari moja, mtu akiutumia vibaya. Naomba nieleweke uzuri, maana kuna wengine watashindwa kunielewa uzuri.
Okay.
Mdomo huu unatengeneza uchawi kama unautumia vibaya. Unaongea maneno ya kichawi, unamtabiria mwenzako mambo mabaya. Tutaona kama ataolewa, tutaona kama ile biashara itakuwa. Mtu kilichotamka kimetamka. Kuna kunena shekhe, hata Wakristo wanajua katika Biblia kuna kitu kinachoitwa neno. Shekhe, unaponena maneno yako uwe makini. Unaweza ukanena maneno ya kichawi ukamkwamisha mtu. Sasa kuna watu wana midomo ya kichawi, alafu kuna watu wana macho ya kichawi. Jicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqu, anakuangalia jicho baya. Ndio maana unapotaka kukiangalia kitu unatakiwa utangulize neno Masha Allah. Masha Allah, kama kile kitu ili moyo wako, kama kitu umekiona hiki ni neema kwa mwenzako, utangulize hayo maneno, kwa sababu jicho lina kawaida, jicho linatengeneza hiyo, linatengeneza uchawi pia. Na shekhe, katika uchawi mbaya ni uchawi wa jicho. Sasa kuna mtu, mtoto wa fulani, huyu mwanawe ana neema, huyu ataolewa, huyu si mrembo, binti mrembo mzuri, anaangaliwa kwa macho mabaya, mwishoni yule binti haolewi tena. Na kuna watu ndo hao majirani wanaumiza. Lakini pia sasa hivi kuna, sio sasa hivi, hata miaka hiyo ya nyuma, kuna changamoto kwamba mwanamke anampenda binti.
Mwanamke anampenda binti.
Ni hapana, si mwanamke, kumradhi kidogo. Yani mwanaume anampenda binti na anataka kweli kumuoa. Lakini kinachokwenda kutokea, kumbe wazazi hawampendi yule mwanaume. Yani wao wenyewe wawili wamependana, ila wazazi wa mwanamke hawamtaki yule mwanaume.
Okay.
Sasa hapa kinachokwenda kufanyika, wakiona mmependana sana, kuna wengine shekhe wanakwenda kufanya uchawi wa kuwaachanisha. Na ni uchawi mbaya sana watu wanafanya, ni dhambi kubwa sana. Nishashuhudia mara kadhaa kesi za namna hiyo. Kuna mtu amemfuma mwanamke, kamfuma mama yake mzazi kwa mganga, anaenda kuloga, kisha tu waachane baina ya yeye na mume wake. Tena wengine wapo kabisa kwenye ndoa washaoana, lakini ni kwa sababu kuna maslahi fulani mama anayakosa, basi anaamua kuwaachanisha. Wakina mama ni mama zetu, wanawake ni mama zetu, hatakiwi kuwasema kwa ubaya, na hata wakina baba pia ni baba zetu. Lakini tunawaomba kama watu wamependana wenyewe na mkaona maslahi ya kidini yapo, umekosa maslahi ya kwako wewe tu, basi acha hiyo ndoa iendelee. Acha hiyo ndoa iendelee. Lakini kuna wengine wanavunja ndoa kwa sababu wamekosa maslahi wao wenyewe, lakini kumbe maslahi ya dini yapo.
Okay.
Sasa ziko changamoto hizo. Sasa hapa unaingia uchawi pia, wanakwenda kuroga, kuwafarakanisha. Watu wa pembeni ndo wanaroga, eza watu baki au wazazi wanafanya uchawi ili wale watu wasioane au ile ndoa ife. Nakuta ndoa ina migogoro sana, ndoa ina magomvi ya kila namna. Chunguza majirani zako naishi nao wakoje,
Labda kuna mahusiano yale ya nyuma yanaweza kaleta shida katika ndoa, kwamba kuna mtu alikuwa katika mahusiano fulani ambayo alikuwa level tu ya uzinzi au level ya uchumba, inawezekana hata kwenye uzinzi haukufikia, lakini ilikuwa ni uchumba, ile kutongozana, wameshaanza kuelewana, baadaye yule mmoja wao akaona huyu mtu mimi hanifai, akaenda kwa mwingine na kuolewa. Katika ndoa yale mahusiano ya nyuma inaweza kaleta shida, kwamba inaweza kaingia kwenye mambo ya husda au uchawi au nini katika ile.
inaingia hiyo.
Okay.
Na hii sio kwamba wanaumia wanawake tu peke yao, hata wanamume wanaumia vibaya. Kwa sababu gani? Wanakaa wenyewe kiuchumba, ndo kama hivyo wazinzi, wanaweza wakakaa miaka 5, miaka 10, alafu baadaye anajikuta anaolewa na mtu mwingine, yani haolewi na yule mtu alokusudia. Na hata baadhi ya watu wasema sisi tulikuwa tunajua tuolewa na fulani bwana, lakini kumbe hajaolewa naye. Sasa mara nyingi huwa wengine hawakubali, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kuroga. Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji shekhe, wanahakikisha ya kwamba wanaroga mpaka ile ndoa inakufa. Kuna ndoa zinakufa kwa sababu ya mahusiano ya nyuma. We mwanamke uliwahi kutembea na wanaume 7, 5, 10, na ndio maana tunawashauri watu wasiingie katika mahusiano, wafate njia ya Mwenyezi Mungu. Yani olewa mapema ama uende katika njia ya Allah. Lakini unapokuwa Nyuma umetembea na wanaume wengi, baadaye unakuja kulalamika kwamba ndoa yangu mimi haidumu. Kumbe ni wewe mwenyewe ndio umejiroga. Uliwahi kujiroga huko nyuma. Kuna mwanamume umemfanyia mambo mazuri, mambo matamu, sasa anaumia, anaona mbona ile neema ya ile raha anaipata mwenzangu, kwa sababu yule manake amemuoa. Kama mwanaume amekuoa, yeye anaipata raha ya milele, yeye anakuta ile raha hata mimi siwezi kuikosa. Anafarakanisha, anaenda kuloga ili muachane kule. Mkishaachana yeye anakuja kukuoa au anaweza asikuoe, akalizika tu kwamba tumekosa wote. Kuna kitu kinaitwa tukose wote. Na hapa napenda kuambia wanaume, kuna wanamume shekhe wanapatwa na matatizo sana katika maisha kwa mfumo huo. Mwanzo nilielezea maradhi, magonjwa.
Yes.
Lakini wakati mwingine kuna hata sio magonjwa. Mwanaume unamkuta mwanaume amekaa na mwanamke amempa ahadi kemkem, nitakuoa mimi, nitakufanyia kila kitu, nitakufanyia hivi, anampa ahadi nyingi. Baadaye anakwenda kumkimbia yule mwanamke, amuoi. Aidha anaoa mwanamke mwingine au haoi, anambwaga tu. Hakuna kinyongo kibaya duniani kama kinyongo cha mwanamke.
Aliachwa.
Tunasema kinyongo cha kwanza ni cha mwanamke na kinyongo cha pili ni cha kunguru. Unamfahamu kunguru?
Ndio.
Kunguru ana kinyongo cha hatari. Kwanza kunguru ana sifa ya kuwajua watu wote katika mtaa wanaokaa. Anaweza akaja akakuangalia we, na ukimpiga jiwe kunguru anakuwekea kinyongo, anakuwa na hasira na we miezi 6. Miezi mingapi shekhe? 6 anakuwa na kinyongo na wewe. Sasa mwanamke akikuwekea kinyongo zaidi ya kinyongo cha kunguru, kinyongo cha mwanamke kinakaa miaka 6.
Sasa labda wewe ulimwahidi utamuoa mtu mwenyewe ukaona kiburi, mwenyewe macho mengi mengi, mara anakubali kugawagawa tu namba, ukaamua umpige chini, kwa nini aniwekee kinyongo?
Mwanamke shekhe ana kinyongo cha hatari. Sasa nawasikitikia, kuna wanamume ambao wanatoa ahadi kwa wanawake wengi. Anaweza kutoa ahadi kwa wanawake 15 waliozini nao. Kila mwanamke anamwahidi nitakuoa, kila mwanamke nitakuoa. Chunga sana, hiyo ni sumu kubwa kwenye maisha. Utahangaika kwa waganga wote, nitibieni, utibiki ng'o. Nuksi hazitokuondoka, hutopata kazi, utaishi maisha ya dhiki. Kwa sababu mwanamke anakuwekea kinyongo miaka 6. Wanawake 10 uliowapa ahadi wewe wamekuwekea kinyongo miaka 6 6, miaka 60. Wewe unakaa na kinyongo mpaka unaingia kaburini. Haijalishi sijui umeniuliza maswali hapo kwamba anakuwa na macho macho mambo mengi mengi, anagawa namba kwa kila mtu.
Anagawa tu namba.
Sasa haya sasa ni mambo mengine ambayo yanatakiwa nayo kuangaliwa, lakini tabia si kila mtu kakamilika. Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu tu. Wanadamu tuna tabia ya madhaifu. Na mwanamke, sisi Waislamu tunaamini alijari kawamuna ala nisai. Sisi wanamume ndio viongozi wa wanawake. Na ikitokea unagombana baina wewe na mke wako, baina wewe na mwanamke wako mnagombana, alafu ukataka kupata suluhisho nje, yani watu wakawasuluhisha nyinyi, hiyo ndoa inakwenda kufa kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Sasa kuna watu mbona wanakuwa kama ndio wana hii tabia. Ikitokea tu jambo fulani kuna mtu wa nje anahusishwa. Kidogo tu taarifa zote zimetolewa nje. Mimi mume wangu ananifanyia hivi au mimi mke wangu ananifanyia hivi.
Ndoa hiyo inakwenda kufa. Yani ikifikia hatua hiyo, wamelivumilia ndani, wamelivumilia likatoka nje, ndoa hiyo inakwenda kufa. Kwa sababu gani nikisema hivyo? Hayupo mtu anataka kuonekana mjinga. Mwanamke atajitutumua kuwa yeye ni msafi, atayamwaga madhaifu ya mume wake. Yaani kama watu walikuwa hawajui mwanaume ana madhaifu gani, basi yule mwanamke lazima ataanza kusema mume wangu anafanya haya, anafanya hivi, anafanya hivi, tayari aibu tupu. Na mwanaume naye atataka kuonekana mjinga, atasema mke wangu kanifanyia hivi, kanifanyia hivi.
Aibu tupu, ndoa hiyo inakwenda kufa. Tunaambiwa sisi Waislamu wanamume ndio viongozi wa wanawake. Kwanza aibu sana mke wako akatoka nje akaanza kutoa aibu zako, ni aibu kubwa sana. Wewe kama mke wako unampa mambo mazuri, ataenda nje kufuata nini? Nijibu hapo simulizi. Mke wako kama unampa mambo mazuri, unamuongoza vizuri, hawezi kutoka nje. Kwa yale madhaifu ya mke wako pambana nayo, uyarekebishe mwenyewe.
Okay.
Naam, nafikiri ni hayo.
Kwenye mambo ya uchawi na mahusiano tuna changamoto kweli. Ndio maana nikasema leo nipate hii elimu kidogo. Kwa nini inakuwa shida sana watu wenyewe, yani hatutakani, tunatakana sana, tunahitaji watoto, tunahitaji tendo la ndoa, lakini hiyo ndoa ndo hatuitaki. Shida iko wapi? Mahusiano yetu kwa nini hayadumu? Sawa, tuendelee sasa. Tunaingia na matatizo sasa ya kawaida, kwa sababu umesema tunaanza matatizo ya kijini, tumekuja matatizo ya kichawi. Hayo mambo umesema baadaye yanaweza kapelekea mtu amerogwa akawa mzizi sana, baadaye akapata magonjwa. Tunakuja sasa kwenye magonjwa ya kibiolojia, matatizo ya kibiolojia, si ndio?
Matatizo sasa ya kibiolojia. Matatizo ya kibiolojia shekhe,
Ambayo inaweza kasababisha mahusiano yasidumu, ndoa kuvunjika vunjika, watu kuachana, watu kugombana ndani ya ndoa.
Haya matatizo nayo yapo, tena ni makubwa tu, na watu wanapooana ni tumezungumza mwanzo kwamba ile sunna ya ndoa ni ibada. Hata wanaposhiriki tendo ni thawabu tupu. Thawabu tupu shekhe.
Okay. Ndio.
Ndoa kuna mtu niliwahi kumwambia kwamba akacheka sana. Nilimwambia hata kipando, yani ukinunua gari alafu ile gari, kitendo cha kununua thawabu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi alikuwa na kipando.
Okay.
Alikuwa anangamia. Kwa maana sasa ile gari yako unavyoinunua ni thawabu. Hata ukikaa kwenye usukani pale unavyoendesha thawabu tupu. Kadri unavyokanyaga mafuta, ukiongeza spidi na thawabu zinaongezeka, ukipunguza thawabu zinapungua.
Okay.
Kwa sababu ni kipando na tumehusiwa tuwe na kipando.
Okay.
Lakini si mada hiyo, ninasema tu jamaa yangu nilimueleza hivyo, akacheka sana.
Sawa.
Nilitania kidogo, lakini kuna ukweli ndani yamo. Sasa kwa mwanamke unapomuoa
Ngoja kwanza kabla tuja, maanake mtu akiwa anatembea kwa miguu hapati thawabu.
akiwa anatembea kwa miguu anapata, lakini ile kipando si sunna.
Okay.
Kwa kutembea kwa miguu anapata, lakini upataji wake ni kwamba kama analiendea jambo la kheri. Sababu si Waislamu tunaamini kila hatua moja unapoinyanyua unapata thawabu 10 kama jambo ni la kheri.
Okay.
Unakwenda kuwatafutia watoto chakula, unakwenda msikitini, mambo mazuri, mambo ya ibada, yale mambo ambayo hayana shubuhati, Mwenyezi Mungu mwenyewe amearidhia. Sasa tuendelee hapa kwa mwanamke katika hii sunna ya ndoa. Swali lako loniuliza, hii ni ibada, na kama ibada tunapata thawabu tunapoliendea jambo la kiibada. Kwa hivyo tunategemea pia utulivu upatikane ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Lakini licha ya utulivu pia tunategemea wapatikane watoto. Ndiyo mali nambari moja kaka.
Okay.
Watoto ndio ni mali. Hayo majumba na magari ni vitu vya kupita tu. Kiacha mtoto mwema shekhe atakuombea dua.
Yes.
Anakuombea dua.
Gari haiwezi.
Gari haiwezi.
Nyumba haiwezi.
Haiwezi shekhe.
Hata mashamba hayawezi kununua.
Na hayawezi kukuombea we dua. Addu'a ul ibada. Dua ni katika sehemu ya ibada. Kwa maana wewe umekufa unaondoka duniani, ibada tena huwezi kufanya, lakini kumbe unaweza ibada zile zikaendelea kukufikia kwa yule mtoto anakufanyia dua. Acha mtoto mwema, muombe Mwenyezi Mungu. Sasa kwenye shida za kibiolojia kuna ndoa zinakufa shekhe kwa sababu watoto hawapatikani.
Okay.
Kuna kesi kubwa kubwa hizi, watu wanataka watoto lakini mtoto hapatikani. Wengine Wanaamua kuongeza mke wa pili kwa sababu tu mke wake hapati mtoto, hazai. Lakini kuna wengine wanaamua kuacha moja kwa moja, anamuacha mwanamke. Lakini kumbe mbadala yake tunatakiwa kuwa na subra. Ile subra inaweza ikakufanya umtibie mkeo au umtibie mumeo. Pia wako sio wanawake peke yao, kuna wanaume wana matatizo ya upungufu wa zile nguvu za nani hii zile, za nani hii. Kwa hivyo kuna hali za namna hiyo, na mwanamke hayuko mwanamke anayemvumilia mwanaume ambaye legelege. Kuna wanaume wanakuwa legelege, yani hawako strong katika kuliendea lile jambo. Na mwanamke hata awe anaumwa namna gani, hata awe dhaifu wa kiasi gani, lile jambo analitaka. Lile jambo huwa analitaka. Sasa ukienda pale unakuwa mlenda mlenda, anakasirika. Kwa hivyo haya matatizo yapo kwa mwanamke na kwa mwanaume. Lakini sasa mimi nakuomba leo nitaangalia kwanza, nianze kwa wanawake kama itajuzu.
Na ndo kawaida wanawake ni kama inaonekana kwenye matatizo yanayohusiana na kibiolojia, yanayohusiana na mambo ya uzazi, ni kama wenzetu wana shida zaidi.
Wanawake wanakuwa wana shida zaidi, na hasa kwenye matibabu. Ukienda mahospitalini wanawake ni wengi, ukienda kwa Mwamposa wanawake ni wengi zaidi. Hata ukienda kwa mashehe wanaofanya dua, ukienda kwa hawa masharifu kina Firdausi au na wengineo, basi utakuta wanawake wengi sana huko. Kwa hiyo wanawake wao wanakuwa na shida sana. Na mimi hapa nitazungumzia kibiolojia kwa mujibu wa Daktari Profesa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio daktari kuliko madaktari wote. Kwa maana sasa hapo katika kulizungumza hilo, kuna wakina mama wana shida. Yani kuna wanamume kwanza, tukianzia katika hali ya kawaida kabla sijaingia kwa nini hawapati mtoto. Tuanze kwenye matatizo ya kawaida. Kuna wakina mama ni kwamba mwanamume aenjoy katika ndoa, hapati ile ladha ya chakula ya ndoa kutokana na maradhi. Unakuta wengine wanatoa uchafu mwingi sana. Yaani mwanaume analiendea tendo kwa mwanamke, lakini yule mwanamke anatoa uchafu, vitu vyeupe vyeupe, ama vitu kama mgando mgando, vitu kama maziwa maziwa. Lakini wengine pia wanatoa maji mengi. Maji yanakuwa mengi, ladha inakosekana katika kile chakula. Na wengine wanatoa harufu pia. Ile harufu unamkuta mwanaume mwingine inamkata. Vijana wa kileo wanasema inamkata, yani anakuwa hata kama alikuwa ana hamu na yule mwanamke, kitendo cha kusikia tu ile harufu tu basi anakuwa hawezi tena lile jambo. Sasa hapa pia na washauri wanaume wengine wenye upungufu wa zile nguvu za nani hii, pia wajaribu kuangalia wake zao wako sawa. Kama wako sawa, hilo ni tiba nambari moja pia. Sasa kwanza kabla sijaendelea mbele, naomba niwasaidie. Sio Waislamu tumeumbwa kwa kuwasaidia watu. Yani no, hapo niweke kauli yangu sawa vizuri. Baadhi ya mtu anaweza akachukua vibaya. Tumeumbwa, hatujaumbwa majini na watu ila liyabudun, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa katika sehemu ya ibada pia kuwasaidia watu, maana mtu mwingine anaweza kuchukua akakata kiklipu tu, Sheikh akasema tumeumbwa kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio kumwabudu tena.
Sio kumwabudu Mungu, Lakini kusaidia ni sehemu ya ibada.
Ni sehemu ya ibada. Sasa nataka niwasaidie wakina mama. We mwanamke ambaye unatokwa na hivyo vitu wanaita discharge, unatokwa na uchafu, ute mwingi au maji mengi au harufu, kachukue dawa hii. Chukua dawa hii we mwanamama. Vijana wa kileo wasema utakuja kunishukuru. Mimi sitaki kunishukuru mimi. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kachukue majani ya mtopetope. Majani ya mtopetope, majani 11. Majani 11. Yale majani 11 we mwanamama yatie katika sufuria. Ukishayatia kwenye sufuria yale majani, yachemshe, yatie kijiwe kidogo cha shabu.
Shabu ile kijiwe kimoja tutia mule, chemshia kwa pamoja.
Shabu huwa zinapatikana wapi?
Shabu zinapatikana katika maduka ya madawa ya kisuna na maduka ya madawa ya kiasili. Unapata shabu. Maduka ya madawa ya asili. Sasa ile shabu utaitia mule kidonge kimoja, chemsha. Yale maji nawa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Maji mengine ya mtopetope uyatii shabu, yanakuwa plain. Unayachemsha tena hivyo hivyo, unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Kitabibu, maanake mimi ninazungumza kwa utaalamu wangu. Sisi hivi vitu tunavifanya miaka mingi bwana. Ibakie tu kadari yake Mwenyezi Mungu, lakini kuna mabadiliko utayapata. Na
Ngoja kwanza hapo kabla hatujamalizia na hiyo. Tunakuja majani 11, shabu, majani ya mtopetope ambayo maji ni plain. Hivyo vyote vinafanyika, maana yake vinafanyika kibiolojia. Kwa nini majani yawe na namba kwamba 11? Ni kama vidonge vile tunavyosemaga 2 mara 1, sijui 2 mara 3, au maana yake nini?
Swali zuri kabisa, swali zuri. Unajua kwanza katika tiba yenu niliyoisema, kama kuna wengine watakuwa ametumia alafu tatizo bado, nafikiri atanitafuta. Atanitafuta mimi Maalim Kigu, na inshallah tutaona namna gani anaweza kusaidika kama hiyo itakuwa imeshindikana. Na sasa ni kwamba kwa nini 11? 11 ni witiri. Ni witiri. Na witiri hizi ni namba kwa watu walioingia darasani, nafikiri wanaelewa hizi witiri. Kuna shufwa ile, afu kuna namba tasa. Namba inayogawanyika kwa mbili, isiyogawanyika. Sasa witiri ni namba ambayo Mwenyezi Mungu ndio anaipenda. Ndio namba yake, na anaitumia, akaitumia mpaka katika uumbaji. Na kwenye tiba sisi wanadamu hatuna uwezo wa kumsaidia mwenye mtu isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Sasa mfano ukichukua namba 7, 7 ni witiri. Na hata ukiangalia dunia yetu imeumbwa kwa hiyo witiri ya namba 7. Yani utakuta mabara yako 7, bahari ziko 7, unakuta siku ile ziko 7. Kwa hivyo 7 imetawala kwenye kila sehemu. Lakini pia kadhalika nambari 3 nayo inatumika, ina siri kubwa, nitakuja kuielezea baadaye. Katika uumbaji Mwenyezi Mungu kaitumia 3, nayo pia imetumika kwenye sehemu zipi na zipi. Lakini pia kuna namba 5 nayo pia imetumika. Lakini pia kadhalika namba 11. 11 hata ukivuta uradi ukaitumia 11 au baadhi ya sura ukizisoma 11 11 zinafungua sana. Ziko sura nitakuja kuzieleza baadaye, ukizisoma kwa idadi hiyo ya 11 11 mambo yanafunguka. Kwa hiyo kwa jibu lako kukujibu, hiyo witiri ni namba yake Mwenyezi Mungu, na basi tukitumia hiyo inakuwa bora zaidi.
Sawa. Haya matatizo ya kibiolojia hasa yenyewe yanakuwa yanasababishwa kikubwa na nini? Kwa mfano unaposema hapo tatizo haya ndio yanapelekea mtu anakosa uzazi, mtu anakosa watoto, mtu anakosa hamu ya hivyo, kama unasema anakosa hata hamu ya tendo la ndoa au halifanyiki vile inavyotakiwa, watu baadaye ndani wanakuwa wananuniana kama hivyo, unasema kuna tabia za kununa nuna, magomvi ndani hayaishi. Nini hasa kinachosababisha hizi shida sasa za kibiolojia?
Hizi shida za kibiolojia kinachosababishwa ni tunasema mfumo wa maisha umebadilika. Maisha sasa hivi tupo katika globalization. Wanasema globalization. Kwa hivyo hii globalization kuna vitu tunakuwa hatunavyo na wala hatuvitumii, au tunatumia vitu ambavyo vinakuwa vina madhara kwetu. Tunatumia leo hii vyakula ambavyo ni processed food. Hizi processed food ni vyakula ambavyo vinapitia katika viwanda mbalimbali. Inapitia katika viwanda. Hata ukinunua pengine, sitaki kutaja makampuni ya watu, ila kuna baadhi ya juisi ukitengeneza, kama ni juisi labda ya embe au chungwa, basi ukiweka hapo Ndani ya siku moja tu ya pili ishaharibika. Lakini leo hii kuna baadhi ya vyakula tunavitumia vinaweza vikakaa mpaka miezi 6.
Ndio.
Sasa kuna kemikali mule zipo, chemicals.
Kuna mpaka maziwa yanakaa hata miezi 7.
Ewa, miezi 7.
Maziwa.
Kuna chemicals mule. Sasa zile chemicals zinaingia ndani ya miili yetu, zinakwenda kubadilisha reaction ya utendaji. Zinakwenda kusumbua seli za mwili katika utendaji. Kwa hiyo ndio unakuta matatizo yanajitokeza. Leo hii kuna shida kwa wakina mama za kuziba mirija. Mirija ya uzazi inaziba. Fallopian tube inakuwa inaziba ile mirija. Na ni kesi kubwa. Kuna baadhi ya wakina mama hawapati ujauzito kwa sababu ya mirija kuziba. Lakini akiacha kutumia ma processed food haya, akifanya diet vizuri kimfumo wa kiafya, anajikuta anarudi kuwa sawa. Shida nyingine ni fibroid au myoma. Zamani ngumu sana kukuta mauvimbe katika miili ya watu. Leo hii ukienda kwenye sehemu mbalimbali, mahospitali mbalimbali, wakina mama wana mauvimbe, si mchezo. Mtoto mdogo ana miaka 30, miaka 25, mwanamke ana uvimbe shekhe mpaka sentimita 11. He, msiba mkubwa maisha sasa hivi tuliokuwa nayo. Wanawake leo hii wanazaa kwa maoperation. Zamani operation chache. Tena mtu akizaa kwa operation watu wanamshangaa. Leo hii operation ni jambo la kawaida. Yaani sasa hivi anashangaliwa mtu aliyezaa kawaida, ndio watu wanamshangaa. Tena anaonekana kama kitukuu cha mtume, kama ana bahati gani. Kwenye wanawake 10, wanawake wawili tu wanazaa kawaida, waliobakia wote operation. Sasa ni mfumo wa maisha yetu, globalization, utandawazi, umekuja kutuharibu katika mifumo yetu ya kimaisha. Ndio maana tunawashauri wa Tanzania na hata watu dunia kwa ujumla waishi katika asili zao, basi watajikuta maisha yao yanakwenda kuwa mazuri. Sasa hiyo ni sababu nambari 1. Sababu nyingine inayowasababisha matatizo hayo ni kwamba tukitoa hizo processed food, pia ni hali ya hewa. Hali ya hewa au wenyewe wanaita ozone layer kuharibika, matabaka ya hewa kuharibika. Yaani mwanadamu anavuta hewa lakini sio ile hewa inayotakiwa. Mwanadamu anatakiwa avute hewa ya oksijeni tena safi. Sasa hivi miti watu wanakata, na ndio maana tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia rais wake Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wanahamasisha katika mazingira, yani watu wanaambiwa wapande miti, wasio wanakata miti ovyo. Kwa hiyo katika juhudi hizi za mambo hayo na usafi wa mazingira, kwa sababu hata sisi tunatakiwa watabibu wote wa tiba za mimea tunatakiwa kuhusika katika kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa yako sawa. Sasa ni kwamba hewa tunazovuta zinakuwa si nzuri. Matabaka yanapotea kutokana na hali hiyo, wanaita pollution. Lakini nitaje labda leo niishie katika sababu hizo mbili, lakini labda niendelee na maradhi sasa, magonjwa. Mfano kuna ugonjwa unaitwa PID. PID ni janga kubwa sana kwa wanawake sasa hivi, ni pelvic inflammatory disease. Na sio PID peke yake, kuna shida inaitwa UTI. UTI kifupi urinary tract infection, ni mashambulizi dhidi ya bakteria katika njia ya mkojo, urinary system. Na urinary system tunayogusa hapo kwa maana ni bladder, kibofu cha mkojo, urethra, sehemu ya tupu ya nje, lakini pia tunagusa kidneys kwa maana figo zinaweza pia nazo zikashambuliwa na UTI. Na UTI ikifika kwenye figo inakuwa ni UTI kali sana. Na hapa wengine ndo wanaambiwa wachomwe masindano na nini, lakini ziko kinga pia za kujikinga na hayo magonjwa. Sasa magonjwa hayo tukiyazungumza ni kwamba yapo, Labda ni uguse sasa ugonjwa mmoja mmoja, maana yake umeniuliza maswali ambayo nakuwa nashindwa, yani na sehemu nyingi, kila sehemu naielewa uzuri.
Tutakuja kufanya vipindi vingi zaidi yani vinavyofuata, kwa sababu hatuwezi, vingine tutakuwa tumerashia rashia tulikotoka tumechambua vizuri, lakini huku mbele tutakuwa labda tumerashia rashia zaidi. Labda umalizie kwa kifupi sana, alafu mwishoni nitakuuliza tu swali kuhusu kujitambulishe ni nani hasa na watu wanaweza kukupatia
Sahihi. Kumalizia kwa kifupi
juu hasa ya mada yetu,
mitihani yote niliyoigusia.
Mada yetu hii ambayo tumeiongea kwamba kwa nini mahusiano yetu tabu katika mahusiano ya sasa ya kindoa. Vijana tunapata tabu. Hata basi sio ndoa tu, hata wale ambao tunaweza tukasema basi huwa wanaenjoy katika uzinzi, nao sasa hivi hawaenjoy tena. Siku mbili tatu watu wameachana.
Ni kweli watu wameachana. Mimi bwana nimefanya tafiti muda mrefu za kitabibu, za kitiba hasa ya Qur'ani na Sunna, na nimeona namna ya kuwasaidia watu wote watasaidika. Na katika kusaidika kwake, kwa sababu wengi wao wamekwenda sehemu mbalimbali kutafuta ushauri, wamekwenda kutibiwa, wengine wamekwenda, ndo nimezungumza, kwa wachungaji, kwa mashehe, lakini wanajiona bado matatizo yao hayajapata solution. Sasa mimi nilichokifanya, nataka kuwatibu hao, na nitawatibu bila shubuhati, na tutakwenda kuwatibu kwa strategic plan. Tutatumia plani mpya katika matibabu. Tutatumia plani mpya katika matibabu. Hususan kwenye hawa waliosumbuliwa na mashetani wa kijini. Hawa wanawake ambao wao wanakuwa na mashetani wa kijini, wanakuwa na hizo hasira zisizokwisha, wanaota ndoto za kutisha tisha. Hawa tunataka tukawasaidie, na hata wana baba pia
na wale ambao wako mambo ya kichawi,
na wale mambo ya kichawi. Sasa mimi Tilipui nimeamua kutoa dawa ya peponi, Sheikh. Natoa, nimeshaanza kutoa na naendelea kuutoa. Na nataka nawatibu watu kwa mti wa peponi. Na mti huu wa peponi nilokuwa nao mimi ibakie kadari yake Mwenyezi Mungu, lakini unapona matatizo yako moja kwa moja biidhinillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hii miti ameiumba itusaidie sisi wanadamu. Na mwingine anaweza kujiuliza au akashangaa sana, lakini nikwambie, wakati wako we mwana baba, we mwanaume, we mwanamke, wakati wako wa kupona umewadia, kwa sababu tunakwenda kutumia mti mujarabu, tena ni mti mujarabu kweli kweli, mti uliothibiti, tena ni tiba ya peponi. Mti huu wa peponi nao. Na dawa shekhe ya peponi. Hii dawa ya peponi nataka nihakikishe nampa kila mmoja, na insha Allah kwa kila atakayetumia atafunguka mambo yake. Kwa sababu nikisema hivyo, huu mti tena utakwenda kunogesha hizo ndoa zao. Huu mti utakwenda kuwanogesha katika ndoa zao. Huu mti utakuwa ni mnogesho. Na mimi huwezi amini, mti huu wakati mwingine na uitaga mnogesho. Mnogesho kwa nini? Utakwenda kuwanogesha wanawake wote. Au wote tulioona hapo wanaonekana hawana ladha, wanaonekana hawafai, au wanaonekana hivi, watanoga. Na nikwambie wewe mwanamke ambaye sasa hivi unasikiliza kipindi hiki, utanoga. Mimi leo nathubutu kusema mimi Maalim Kigu hapa nitawanogesha, na mtanoga katika ndoa zenu, na hata nyinyi wanaume ambao pengine mnachukiwa na wake zenu, na nyinyi pia mtanoga. Huko ulipo mwambie mke wako, mwambie kabisa kwamba mke wangu we, Maalim Kigu kasema nitanoga. Hebu sema nitanoga, sema nikusikie. Ewa, utanoga. Sasa mti huu shekhe, nakusudia kwa wale wanawake wote ambao wanaachwa, wana matatizo ya kuachika. Huu mti kuna kipengele kingine mimi nauitaga ashabul ndio. Nauita ashabul ndio. Kwa nini nauita ashabul ndio? Kwa sababu hata kama upendwi na mume, kama mwanamke upendwi na mume wako, unachukiwa, mume wako anakukimbia kaenda mbali, au ukimwambia jambo mume wako anakupinga, hata kupinga tena, kila kitu kitakuwa ndio mke wangu, Haina neno, nimekuelewa. Yani atakuwa ndio ndio, hana sehemu ya kukupinga, kwa sababu tunatumia mbinu mpya ya matibabu. Mti huu utakuwa ni ashabul ndio, utazinogesha ndoa za watu, lakini mti huu utakuwa ni mnogesho na inshallah itakuwa kheri.
Unaposema ni mti wa peponi, unamaanisha mti umeupata wapi peponi?
Sasa baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba mti huu imekuwa kuwaje, umepatikana wapi, lakini mimi nataka niwaache na maswali yao hivyo hivyo. Nitayajibu kwa kipindi kijacho, nitakuja kuyajibu.
Sawa.
Lakini ni mti ambao mujarabu na umethibiti na unatibu maradhi hasa, na kama wewe haujawahi kutumia mti huu wa peponi, karibu.
Kwa kifupi sana, wewe ni nani na hii elimu umeipata wapi na watu wanaweza kukupateje kwa kifupi sana?
Asante. Mimi naitwa Maalim Kigu. Zamani huko walikuwa wananiita Dr. Pipo, lakini sasa hivi naitwa Dr. Kigu au Maalim Kigu. Hii imetokana na hii Kigu imetokana na ukoo wangu mimi.
Okay. Na hii elimu?
Kwa hivyo Hii elimu ninayo miaka mingi sana na nimeipata nikiwa na umri mdogo kweli kweli, lakini nakataa pia kuzungumza umri mdogo, wengine wataamua tena kuniita sharifu na mimi si sharifu. Isipokuwa tu nimepata ijaza kutoka kwa mashekhe zangu, na hata katika matibabu yangu mimi, japokuwa na twibu katika Qur'ani na Sunna, lakini pia huwa nashirikiana na vijana ambao ni vijana wa Shekhe Nuruddin Kishki na kuaga nao hapa. Vijana wa Shekhe Nuruddin Kishki na kuaga nao, tunashirikiana kwa pamoja katika majambo yetu haya ya dua. Kwa hivyo mimi nawakaribisha watu wote. Kwa sasa hivi ninapatikana Mbagala Mbande. Niko Mbande. Inshallah.
Mtu akitaka kufika labda mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu mimi ni 07 62 85 19 69. 07 62 85 19 69.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.